Ambapo tayari tuna kiwanda cha kuchakata maziwa ambapo tunakusudia kitaanza soon mwaka huu, kabla mwisho mwaka huu kitaanza kiwanda hiki, ambapo kitakuwa na uwezo wa kuchakata maziwa lita 10,000 kwa siku kwa kila shifti. Na maziwa hayo tunategemea kuyapata kwa wafugaji wanaozunguka mkoa huu, na vile vile tunakusudia kutoa huduma kwa wafugaji ambao wataingia mkataba na Kama Fresh, ambapo hasa nia kubwa kiwanda hiki ni kuweza kuwa soko la maziwa la uhakika kwa wafugaji wa mkoa wa Kagera na hata nje ya mkoa wa Kagera. Kama mnavyojua, mkoa huu hatuna kiwanda cha kuchakata maziwa, japo kuna ng'ombe wengi na wafugaji wengi, na wafugaji wengi wameshindwa kufuga kisasa kwa sababu hawakuwa na soko la kuuza maziwa. Sasa Kama Fresh kwa kugundua hilo, imetengeneza kiwanda cha kuchakata lita 20,000 ambao tuzipata kwenye wilaya hizi na mkoa huu. Lengo lingine ni kutoa ajira. Kiwanda hiki kinategemea kutoa ajira zisizopungua 300, ambapo tayari tumeshatangaza ajira hizo, na hii ni kwa wataalamu na kwa sio kwa wataalamu. Jambo jingine ni kuunga mkono serikali. Rais wetu Mama Samia Suluhu, kuna hii jambo la vijana wanaomaliza vyuo wa BBT, mradi wa BBT. Uwepo wa kiwanda hiki kushirikiana na benki ya TADB na Heifer International wanatukopesha mitamba ya ng'ombe maziwa kwa hawa wafugaji ambao wanazunguka kiwanda hiki na kwenye wilaya ya Karagwe hasa na Muleba, ambapo tunawakopesha ng'ombe mitamba kwa makubaliano kwamba wanatuuzia maziwa. Na vile vile TADB na Heifer International wametuunga mkono kwa kuanzia kutoa mitamba 600 kwa hao autogrower ambao tutaingia nao mkataba, kwa tunawapa maziwa, tunawapa ng'ombe, wanatulipa maziwa. Jambo jingine ni kutoa uzoefu na mafunzo kwa wafugaji. Unajua kufuga kwa ng'ombe wa kawaida ambako hakuna tija kumepitwa na wakati sasa. Sasa hivi ni tujaribu kuwaonyesha kwamba ufugaji una tija. Ng'ombe wa maziwa kwa mfano mdogo tu, ng'ombe wa maziwa sisi tuna shamba letu zuri ambalo tunatoa mitamba kwa wakulima tunaokopesha. Ng'ombe mmoja tunamkamua siku 200 ambaye anatupa kama lita 15 mpaka 25. Minimum akupa lita 15 atakutengeneza lita 3,000 kwa mzao mmoja. Lita 3,000 kwa bei tunaponunua sasa hivi maziwa tuna shilingi 800 mpaka 900. Kisha kutengeneza karibu milioni 2 na kitu. Unaona, kwa hiyo mwaka wa pili unakuwa umelipa tayari ng'ombe. Na thamani ya ng'ombe yule ni milioni 3 ambaye tayari anakuwa na mimba kuanzia miezi 6 mpaka 7. Kwa hiyo tunajaribu kuwaelekeza na kuwafundisha, na tumekuwa shamba darasa kwamba kilimo na mifugo ni vitu vinavyolipa. Vile vile tumefungua shamba darasa la kulima malisho. Unajua wafugaji wa siku zote hawajui mambo ya kulima malisho. Wakati wa kiangazi kama unavyoona sasa hivi hali ni hamna nyasi hamna nini. Kwa hiyo inafika hata hao ng'ombe wa kawaida hawa wanatoa lita 1, 2 mpaka 3 wakati wa masika. Lakini wakati kiangazi hata nusu lita apate, hata maziwa ya ndama wake ni shida. Lakini kwa kutambua hilo tumefungua shamba darasa kwa kufundisha na tumeleta mbegu, tunalima malisho ambao wakati wa kiangazi inatumika kwa ajili ya chakula. Na malisho hayo ni pamoja na kutengeneza silage. Tumelima, kuna mbegu za majani inaitwa Jonkawa kutoka China ambao wizara imetupa. Tumelima zaidi ya eka 15 ambao tunakusudia mpaka mwezi wa 10 tutapata mbegu kwa gawia au wakulima ambao tumeingia nao mkataba kwa ajili ya kuuzia maziwa.